Tuendelee.
Kauli za mawaziri.
Kauli za mawaziri. Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, tafadhali.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tarehe 7 mwezi wa 11 baada ya kipindi cha maswali uliagiza serikali itoe kauli kuhusu udahili na utoaji mikopo kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya juu.
Waheshimiwa wabunge wote, naomba sana tusikilizane, naomba sana. Naomba tusikilizane tafadhali. Tumsikilize Mheshimiwa Waziri, kauli hii ni muhimu. Watanzania wengi wanaisikiliza, wazazi wanaisikiliza, walezi wanaisikiliza, wanafunzi wa elimu ya juu wanaisikiliza. Naomba tumpe nafasi Mheshimiwa Waziri. Wale mnataka kuongea mnaweza mkaenda kwenye korido zetu huko nje mkaendelea. Mheshimiwa Waziri, tafadhali endelea.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tarehe 7 mwezi wa 11 baada ya kipindi cha maswali uliagiza serikali itoe kauli kuhusu udahili na utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Maagizo hayo Mheshimiwa Spika yalitokana na mwongozo ulioombwa na Mheshimiwa Martha Mlata, mbunge wa viti maalum. Kwa mujibu wa kanuni ya 49 ya kudumu ya kanuni za Bunge za toleo la Januari 2016, naomba kutoa kauli ya serikali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nitaanza na udahili wa wanafunzi kwa mwaka 2017-18. Mheshimiwa Spika, udahili wa wanafunzi umefanyika kwa wanafunzi watarajiwa kutuma maombi yao moja kwa moja kwenye vyuo wanavyovitaka na kuchagua programu wanazozitaka. Vyuo vilichakata maombi ya wanafunzi na hatimaye kuwasilisha majina Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, ambayo kisheria ina jukumu la kudhibiti ubora wa elimu ya juu ikiwa ni pamoja na kuhakiki sifa za wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu. TCU ilifanya kazi ya uhakiki kwa kutumia mfumo wa mtandao University Information Management System ulioandaliwa kwa ajili hiyo, ambao umeunganishwa na kanzidata za Baraza la Mitihani la Tanzania pamoja na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi. Kazi kubwa ya kuhakiki, Mheshimiwa Spika, ilihusisha mambo yafuatayo. Kwanza, usafishaji wa taarifa ili kuondoa majina yaliyokuwa yanajirudia na kurekebisha taarifa zilizowekwa kwa mtiririko usio sahihi. Pili, kuhakiki taarifa za waombaji kupitia kanzidata za Baraza la Mitihani na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi. Tatu, kuhakiki vigezo, kuhakiki uwezo wa programu kulingana na idadi ya waombaji waliodahiliwa na idadi ya wahadhiri waliopo katika chuo husika. Nne, kubaini waombaji waliodahiliwa kwenye vyuo zaidi ya kimoja au programu zaidi ya moja katika chuo kimoja. Tano, kuhakiki sifa za waombaji katika programu waliodahiliwa kwa kuzingatia matakwa ya programu husika. Na tano, kuhakiki programu zilizoruhusiwa kudahili wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2017-18 ili kujiridhisha kama vyuo havikuchagua wanafunzi kwenye programu ambao zilisitishiwa udahili au zisizo na ithibati. Mheshimiwa Spika, matokeo ya udahili. Udahili wa wanafunzi walioomba kujiunga na vyuo vikuu 2017-18 umefanyika kwa awamu tatu na umehusisha vyuo vya elimu ya juu 67 na matokeo ya udahili yalikuwa kama ifuatavyo. Awamu ya kwanza ilihusisha maombi yaliyopokelewa kuanzia tarehe 22 Julai mpaka tarehe 31 Agosti. Vyuo na taasisi ziliwasilisha TCU majina ya waombaji waliodahiliwa tarehe 18 Septemba ili yapitie kama nilivyoeleza hapo juu. Mheshimiwa Spika, jumla ya majina 77,756 yalipokelewa na TCU na wanafunzi waliokuwa wamechaguliwa na vyuo kwenye awamu ya kwanza walikuwa ni 44,627. Waombaji ambao hawakuwa wamechaguliwa katika awamu ya kwanza walikuwa ama hawana sifa katika programu walizoomba au walikuwa na sifa lakini walikuwa wamechagua katika programu ambazo zilikuwa na ushindani mkubwa. Baada ya uhakiki, waombaji 36,831 waliidhinishwa kujiunga na masomo ya shahada za kwanza katika vyuo mbalimbali hapa nchini. Kati ya wanafunzi walioidhinishwa 20,247 Walikuwa hawana utata kwa sababu walikuwa wamechaguliwa kwenye programu moja tu au katika chuo kimoja tu. Mheshimiwa Spika, waombaji 16,584 walikuwa wamechaguliwa kwenye chuo zaidi ya kimoja au programu zaidi ya moja. Aidha, waombaji 7,796 walikuwa na kasoro mbalimbali kwenye taarifa zao na hivyo kuwafanya kukosa sifa za kujiunga na chuo. Na Mheshimiwa Spika, kwa ridhaa yako naomba nitoe tu maelezo ya ziada kwamba kimsingi tulitakiwa kufanya udahili mara moja tu, lakini kutokana na idadi kubwa kama unavyoona ambao wanafunzi kwenye awamu ya kwanza kupata, na Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kuwa lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa wanafunzi wenye sifa za kujiunga na vyuo vikuu wanapata nafasi kadri inavyowezekana, serikali iliona kuna umuhimu wa kutoa nafasi kwa wale ambao hawakupata sifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kuwa baadhi ya wanafunzi walikuwa na udahili zaidi ya chuo kimoja, lakini pia wengine walikosa sifa, wamefaulu vizuri, ana division 1 lakini amechagua programu ambazo zina ushindani mkubwa. Lakini kuna wengine tu alikuwa na kasoro ndogo ndogo. Hawa ni vijana wetu. Kama serikali tuliona kwamba kuna umuhimu wa kuwapa nafasi nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tukaruhusu udahili kwa awamu ya pili. Mheshimiwa Spika, maombi ya awamu ya pili yalipokelewa tarehe 4 mpaka tarehe 10 Oktoba. Na lengo kubwa kama nilivyosema Mheshimiwa Spika ilikuwa ni kuwa na udahili mmoja. Na kwa hiyo lengo la awamu ya pili kimsingi Mheshimiwa Spika lilikuwa linawalenga wanafunzi tu wale ambao walikuwa kupata udahili katika awamu ya kwanza. Lakini kwa bahati mbaya Mheshimiwa Spika, kilichotokea ni kwamba hata wanafunzi waliokuwa wamechagua awamu ya pili waliamua kuomba tena program tofauti na zile walizokuwa wamekwisha idhinishiwa. Mheshimiwa Spika, baada ya uhakiki wa udahili katika awamu ya pili, jumla ya waombaji 19,488 waliidhinishwa kuwa na sifa ya kujiunga na chuo kikuu. Hata hivyo, waombaji 9,252 walikuwa tena wamechaguliwa zaidi ya chuo kimoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine, kwa sababu lengo la serikali ni kutoa fursa kwa wanafunzi, bado tuliona kuna kundi kubwa, lakini pia kwa kuzingatia kwamba vyuo vilikuwa vinakaribia kufunguliwa, tukaona tena tuwape wanafunzi vijana wetu nafasi kwa mara ya tatu. Kwa hiyo tukawafungulia tena udahili kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 22 Oktoba ili kutoa nafasi ya mwisho kwa wanafunzi ambao walikuwa kwanza ama hawajathibitisha, wale waliokuwa na vyuo viwili watajiunga na vyuo vipi waweze kufanya hivyo, lakini na wale ambao waliendelea katika awamu ya pili kuomba katika vyuo ambavyo vilikuwa na ushindani mkubwa waweze kuomba katika programu ambazo zilikuwa na nafasi. Na Mheshimiwa Spika, baada ya uhakiki katika awamu ya tatu, waombaji 7,418 walithibitishwa kujiunga na vyuo, na idadi hiyo ikafanya jumla ya waombaji wote walioidhinishwa na TCU kujiunga na vyuo vikuu mbalimbali nchini hadi kukamilika kwa awamu zote tatu kufikia 63,737. Hata hivyo Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto za vijana wetu ambayo Mheshimiwa Spika niahidi bunge lako kwamba tutatoa elimu kwa watakaoomba miaka inayokuja, bado wanakuwa hawajajua wanataka nini. Tulipofungua awamu ya tatu, bado wale walioidhinishwa awamu ya kwanza na ya pili wengine wakawa wanaomba kubadilisha programu zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mpaka tunafunga udahili wanafunzi 28,466 walikuwa wamedahiliwa kwenye chuo zaidi ya kimoja. Na tukaona sasa kwa sababu muda wa vyuo Mheshimiwa Spika, TCU ilibaini kuwa baadhi ya waombaji ambao tayari walikuwa wamekwisha pata vyuo katika awamu za kwanza waliomba tena, na kwa kuzingatia kuwa vyuo vilikuwa vinafunguliwa kuanzia tarehe 30 mwezi wa 10, tukawapa uhuru. Kama tunavyosema, lengo la udahili mwaka huu ilikuwa ni kutoa uhuru kwa wanafunzi kuamua anaenda kusoma wapi. Kwa hiyo wanafunzi ambao walikuwa wanadahili kwenye zaidi ya chuo kimoja, tukawaambia wachague wenyewe kwamba ni wapi wanataka kwenda kusoma na wakajisajili pale walipochagua wenyewe. Mheshimiwa Spika, changamoto iliyojitokeza kwa kitendo cha baadhi ya wanafunzi kuendelea kubadilisha programu au vyuo walivyochaguliwa baada ya kuwa wameidhinishwa na TCU kimesababisha kwamba upangaji wa mikopo Kwa sababu lengo la kuthibitisha, Mheshimiwa Spika, na TCU ilikuwa tupate clean data, yani data ambazo ziko safi, maana huwezi ukapeleka mkopo kwa mwanafunzi ambaye amedailiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amedailiwa na SUA. Tulikuwa tunataka tujiridhishe, na ndio maana wanafunzi walikuwa wanapewa nafasi ya kuthibitisha, ili yule ambaye ameshatuthibitishia kwamba mimi nitaenda katika chuo hiki ndiyo tumpangie mkopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto ambayo baadhi ya wanafunzi changamoto hii ya kubadilisha vyuo hata katika awamu ya pili na ya tatu imeleta pia changamoto katika utoaji wa mikopo ambayo Mheshimiwa Spika nitaelezea. Mheshimiwa Spika, sasa naomba nijielekeze katika utoaji wa mikopo kwa mwaka 2017-18. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha bunge lako tukufu liliidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 427.54 kwa ajili ya kugharamia mikopo kwa ajili ya wanafunzi wenye uhitaji na waliodahiliwa katika vyuo vya elimu ya juu nchini. Na mikopo hii Mheshimiwa Spika ilikuwa inawalenga wanafunzi 122,623 na lengo ilikuwa ni kutoa mikopo kwa wanafunzi 30,000 wa mwaka wa kwanza na wanafunzi 92,623 wanaoendelea na masomo. Na Mheshimiwa Spika, kwa shukrani kubwa kabisa niliarifu bunge lako tukufu kwamba wizara tayari imepokea kiasi cha shilingi bilioni 147.06 kwa ajili ya kugharamia mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kwa robo ya kwanza. Na fedha hizi Mheshimiwa Spika, wizara ilizipokea tarehe 9 mwezi wa 10 2017. Mheshimiwa Spika, nitazungumzia kidogo mfumo uliotumika kupanga mikopo. Mheshimiwa Spika, mfumo umezingatia vigezo vilivyowekwa ambavyo pamoja na mambo mengine vimeangalia wanafunzi wenye ulemavu wamepewa kipaumbele, wanafunzi yatima na wanafunzi wenye uhitaji, lakini hasa katika programu za kipaumbele. Upangaji wa mikopo umekuwa ukifanyika kwa awamu kama nilivyoeleza. Baada ya TCU kutoa majina yalikuwa yanapelekwa sasa wakapate mikopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, katika taarifa yangu nimeonyesha awamu mbalimbali ambapo mikopo imetolewa na hadi
Mheshimiwa Waziri, bado na dakika 5 tu. 5 tu.
sawa. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia tarehe 7 jumla ya wanafunzi 27,578 walikuwa wamepata mikopo. Mheshimiwa Spika, changamoto ambazo zimejitokeza katika utoaji mikopo ni baadhi ya waombaji kutozingatia maelekezo ya uombaji kama vile kutoambatanisha nyaraka muhimu kuthibitisha uhitaji wao, lakini pia baadhi ya wanafunzi ambao mikopo yao ilikuwa imeshapelekwa sehemu nyingine wameenda tofauti na sehemu ambazo wamekwisha pangiwa. Kwa hiyo hatua zinazochukuliwa ni kuendelea kupokea taarifa za ziada ili kuhakikisha kwamba wale ambao kwa wameleta vielelezo wanashughulikiwa, lakini pia kukamilisha taratibu za wanafunzi ambao hawakupangiwa mikopo lakini wanaona kwamba wana uhitaji kuendelea kuwasilisha taarifa katika bodi ya mikopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa wanafunzi ambao mikopo yao imepelekwa katika vyuo vingine, niwahakikishie wanafunzi hao kwamba mikopo yao itahamishiwa huko anakosoma, kwa sababu tunaheshimu uhuru wa mwanafunzi kuamua akasome wapi. Kwa hiyo hiyo itahamishwa mara baada ya wao kujisajili kule ambako wamekwenda tofauti na ambako awali walikuwa wamedahiliwa wakaenda chuo kingine. Mheshimiwa Spika, naomba nihitimishe kwa kusema yafuatayo. Kwanza niseme kwamba serikali inaona mfumo wa udahili uliotumika ni mzuri kwa sababu umetoa uhuru kwa wanafunzi kutimiza ndoto zao kwa kusoma jambo ambalo wanalitaka. Na hivyo basi serikali itaendelea kutumia mfumo huu hata kwa miaka ijayo kwa maslahi mapana ya vijana wetu. Na Mheshimiwa Spika, mfumo huu unatoa uwazi zaidi kwa namna ambavyo wanafunzi wanajiunga na vyuo, kwa sababu anachagua mwenyewe na wanapotoa majina wanakuwa wanaonyesha nani amepata na nani amekosa. Mheshimiwa Spika, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali itaendelea kuimarisha mfumo huu wa uchambuzi hasa katika kipengele cha wanafunzi kuthibitisha vyuo, na hii kuondoa mwanafunzi kuendelea kuomba hata baada ya kuwa amethibitishwa ili kuwa na kupunguza changamoto za kimfumo zilizojitokeza. Mheshimiwa Spika, kwa wanafunzi ambao bado hawajakamilisha taratibu za usajili, serikali inaelekeza wafanye hivyo mara moja ili wale wanufaika wa mikopo waweze kupata fedha zao ambazo tayari zimekwisha kwenda kwenye vyuo husika. Pia nitumie fursa hii kuwataka wanafunzi wanaoendelea na masomo ambao ni wanufaika wa mikopo kuhakikisha kwamba wanakamilisha taratibu za kuripoti vyuoni ili wapate fedha zao ambazo tayari Ziko katika vyuo wanavyosoma. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Martha Mlata alizungumzia kitendo cha wanafunzi kutakiwa walipe fedha za usajili kabla ya kupewa mkopo. Mheshimiwa, jambo hili hata wewe ulilizungumza kwa msisitizo mkubwa sana sana. Mheshimiwa Spika, serikali imekwisha waagiza wakuu wote wa vyuo vya elimu ya juu nchini kuacha mara moja urasimu katika kutoa mikopo kwa wanufaika wa elimu ya juu. Naomba niseme kwamba wanafunzi wana makubaliano na serikali, huu ni mkopo. Mwisho wa siku mwanafunzi atarudisha. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anatakiwa katikati kuingiza urasimu kati ya mkopo wa mwanafunzi na serikali. Kwa hiyo hivyo vyuo vinapaswa kuwasajili wanafunzi wote kwa kuzingatia taratibu zilizopo na mazingira halisi yanayojitokeza. Na Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako kidogo tu, najua muda unakwenda, lakini niseme tu kwamba nilipokea hata malalamiko kwamba baadhi ya vyuo vikuu vya umma na chuo kikuu cha Dodoma kilitajwa, Sokoine, Mwalimu Nyerere, kwamba vilikuwa na urasimu vya kukataa kupokea wanafunzi. Mheshimiwa Spika, nimeongea mwenyewe na wakuu wa vyuo na nimewasisitiza kwamba waache urasimu katika kuwasajili wanafunzi chuoni, lakini mkuu wa chuo kwa mfano cha Dodoma amenihakikishia kwamba